Kuyaporomoa na kuyaondoa yale makosa yote ambayo uliyofanyaje, uliyoyafanya. Tukaja tukazungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba nini? Ametuumbia masikio. Tumefahamiana vizuri? Haya masikio Mwenyezi Mungu akayawekea kanuni, akasemaje? Katika sifa za waaminio akasema alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Miongoni mwa sifa za waaminio ni wale wanaosikia maneno halafu baadaye wanayafata yale yaliyokuwa mazuri. Leo unaweza ukajipima wewe mwenyewe, uko katika sifa ya waaminio? Wewe ni katika wale ambao wanaosikia maneno halafu wanayafata mazuri? Au unaweza ukajipima kwa kujiangalia, je, mimi sio katika waaminio, kwa sababu ninaposikia maneno basi mimi ninafata yale yaliyokuwa mabaya, sifate yale yaliyokuwa mazuri. Kuna mtu leo anaweza akasikia jambo, kabla ya kulifanyia research na kujua juu ya uhakika wake, yeye akaenda kulizungumza hivyo hivyo. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio tumejaa wengi katika jamii yetu, tuko hivyo. Umesikia jambo, badala kusema kwamba hili jambo nimelisikia, kwanza pima. Pima yule mtu ambaye anakuletea habari yukoje, pima yule mtu ambaye anayezungumziwa yukoje, anaishije kwenye jamii yake, alafu mwisho wa siku chukua, fanya tafiti wa kwenda kumuuliza muhusika. Kwa sababu gani? Qur'ani inatufundisha, inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad, na mkaamini kitabu cha Qur'ani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakapokujieni mtu ambaye ni fasiki aliyotoka nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuleteeni taarifa au habari, fatabayanu, kwanza ifanyieni uchunguzi ile habari. Kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala, msije mkafanya mambo ambayo baadaye yatakapelekeeni ninyi kujuta. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kwa kuchukua maamuzi baadaye mkaja kujuta kwa maamuzi mliofanyaje, mlioyachukua. Unafahamiana vizuri eh? Sasa ni miongoni mwa sifa za waaminio, wanapopata taarifa au jambo kumuhusu mtu fulani hawalifanyii kazi mpaka wathibitishe hili jambo ni kweli au si kweli. Sasa mwisho wa siku unaweza ukaja ukazungumza jambo alafu baadaye ukajikuta yule unayemzungumzia na ile taarifa ni vitu viwili tofauti, alafu mkaja mkakata udugu wenu, ukaingia uadui, ukaingia uhasama, ikaingia chuki na ikaingia fitna, alafu baadaye ndo unakuja sasa unajuta katika nafsi yako. Sasa kuna watu wa namna hiyo kwenye jamii yetu, kwamba mtu kazi yake ni kukaa sehemu na kusikiliza vitu vya uongo ambavyo havifai, havimuhusu, havimsaidii yeye chochote kwenye maisha yake. Tumefahamiana vizuri eh? Yaani unakaa unapoteza muda kwa kusikiliza vitu ambavyo kwenye maisha yako havikusaidii chochote kile, jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza na Mwenyezi Mungu amefanyaje? Ametukataza. Lakini kuna mdomo. Mdomo una kazi nyingi sana. Mdomo una